Yes, tupo katika shughuli ya dada yetu Poshy Queen, na kama ulivyoshuhudia kwenye mitandao, Posh ana shughuli yake na huu ni usiku wa Poshy Queen, Posh Queen Night, si ndio eh? Hongera sana.
Asante.
Maswali yamekuwa ni mengi sana mitandaoni baada ya hizi baadhi ya clips ambazo pia tunaziposti hapa kwenda mitandaoni, watu wamekuwa wakiuliza Posh, shughuli hii inaitwa Posh Night. Hem, tuambie kwanza Posh ina maana gani?
Actually, hii ni mara yangu ya kwanza nafanya kibao kata au si inaitwa single sijui nini. Lakini na rafiki zangu ambao haya ndo mambo yao, so na mimi pia mgeni, lakini sherehe ya I think ni sherehe ya sijui kama kitchen party ya ndoa nini, but it's my first time doing this, so yeah, lakini it's nice na enjoy sana. Yep.
Okay. Kitchen party ya?
Sijui ni nini inaitwa usiku single sijui kina Uncle T tena.
Okay.
Lakini kuelekea nini? Kuelekea kwenye ndoa, si ndio?
Yeah, kuelekea kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Sawa, hongera sana.
Asante.
Nimemuona Times akisema bibi harusi mtarajiwa.
Yeah.
Okay, ilikuwa ni ndoto yako kiasi gani labda pengine kuingia kwenye ndoa? Najua ulishawahi kuingia kwenye ndoa. This time around tena ni mara nyingine tena unaingia kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa. Shughuli imefanyika bila ndugu, sijaona, naona ni marafiki tu kwa asilimia kubwa.
Ndugu zangu unawajua? Yule pale ndugu yangu, ndugu zangu wako wengi.
Namfahamu mdogo wako. Okay.
Wako hapa wengi tu, yeah.
Mama, hii shughuli haimuhusu eh?
I know, I think ni marafiki zangu wa kike wa kike. Pia mama yangu hata hivi vitu havijui pia.
Okay. Lakini rumors mitandaoni zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wanasema oh, Posh alishafunga ndoa muda mrefu, Posh alishavalishwa pete muda mrefu, ameingia kwenye ndoa. Kwa nini imekuwa hivi labda pengine na
Anyways, mimi nishaolewa tayari, so lakini rafiki zangu sikuwapa shughuli. Lakini leo nafanya hii na Jumamosi tunamalizia.
Okay.
Yep.
Sasa inafanyikaje?
Jumamosi ndo siku ambayo watamuona mwanaume wangu na nini na nini, yeah.
Unasema kwamba hii ni shughuli ya kuelekea kwenye ndoa na wewe unasema tayari ushafunga ndoa.
No, actually tumeshafanya ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo tunamalizia hizi sherehe bado hizi white wedding na nini na nini, so yeah.
Okay.
Kwa nini uliamua ndoa yako iwe ya kimya kimya?
Yeah.
Umefunga ndoa Poshi, hatujajua, na wakati wewe ni mtu maarufu.
Kwa sababu ni ndoa yangu na mume wangu. Sidhani kama nahitaji wala si, yani anyways isingekuwa hiyo Jumamosi pia mimi sikutaka, naye pia sio mtu wa mitandao. Unaona ya.
Na ndo huyu huyu ambaye pia mara nyingi tunakuona unaposti mguu mara mkono mara,
Jumamosi utamuona wote. Yeah.
na ndio huyu huyu ambaye pia last time tunakumbuka tulikutana pale Crown ukasema kwamba mume wako ama mpenzi wako ni mgogo.
Ndo huyo huyo mgogo. Mimi sasa hivi yani na kigogo nimeanza kujifunza.
Bwana.
Yeah.
Okay. Sawa, tumeona kila mtu amekuwa akitoa comments tofauti tofauti. Oh, Posh anaingia kwenye ndoa, mara wengine wanasema oh, ndoa ya mchongo, mara mume wake sijui ni najua utakuwa umenielewa.
Sijaelewa. Sijaelewa nini mume wake amefanyaje?
Inasemekana kwamba ni mume wa mtu.
Mume wangu Muislamu. Kwa hiyo sio, lakini it's not true.
Mume wako ni Muislamu. Kwa hiyo maana yeye ni kiroho safi, anaweza
Yaani anaweza kawa mke wa pili lakini pia sio kweli.
umeridhia haya kwamba ana mke mwingine na wewe tena.
Ni sijasema ni ana mke. Nimesema ana uwezo wa kuoa hata wake wangapi. Kwa yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na wewe utaridhia endapo ukiingia kwenye ndoa akataka kuongeza mke mwingine? Let's say sasa hivi ana mke mwingine, wewe ndo mke wa kwanza. Umeingia kwenye ndoa huko.
Hapana. Yaani kama mimi ndo nitakuwa mke wa pili ndo wa mwisho.
Okay.
Yep.
Sasa kwa nini? Mbona mwenzako amekuruhusu wewe uolewe mke?
Sijasema mimi ndo mke wa kwanza ndo wa mwisho, lakini hata nikiwa wa pili ndo nitakuwa wa mwisho. That's it. Yep.
Na ndio huyu huyu ambaye pia tunakumbuka last time Maimartha alimpost kwenye page yake ya Instagram.
Mimi sikumuona. Sidhani, hamna mtu mwenye picha yake.
Hakuna mtu mwenye picha yake. Na wakimposti,
Wanamposti mtu ambaye hata sio huyo. So sijui wewe Bongo unawajua.
kitu gani kinakupelekea umfiche fiche sana mwanaume wako?
Mwanaume wangu sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo mitandao ni maisha yangu mimi, yeye sio maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama ni busara kumuingiza mtu sehemu ambapo atakuwa uncomfortable. Yeah.
Kwa hisia za haraka haraka, labda pengine mtu anaweza kawa anahisi kwamba Posh anamficha mwanaume wake, labda kuhofia mafisi wa mjini. Kama unavyojua Posh ana mashoga zake wengi, labda anaweza kaibiwa, labda anahofia kitu kama hicho.
Kwamba ukimficha ndo aibiwi. Kama mtu akitaka kuibiwa, mimi sidhani kuna jinsi unaweza kumficha mwanaume. Kwanza mwanaume haibiwi. Mwanaume anajipeleka, huwezi kuiba mwanaume wa mtu. Yaani ukiona ameibiwa alitaka. Hakuna jinsi unaweza kuiba mwanaume wa mtu au akaibiwa mwanaume wako.
Posh, kitu gani ambacho pia cha special labda umekiona kwa mwanaume wako huyu na mpaka imekupelekea umeamua kufunga naye ndoa?
Ni mpole, mstaarabu, Amenizidi umri ambao nilikuwa nataka, yani tunaelewana, ananielewa vizuri, ananijali, mcha Mungu, yani ana vitu vingi sana ambavyo napenda kiukweli.
Okay.
Yeah.
Baadhi ya watu wanatamani sana kufahamu labda ni msanii, mfanyabiashara, yani ni mtu aina gani?
Yani ni dalali.
Ni nani?
Mume wako ni dalali?
Ni dalali kweli.
Ah,
Haki ya Mungu.
Are you kidding? Hauko serious?
Niko serious, mume wangu ni dalali.
Dalali wa nini? Wa nyumba, magari?
Yaani ya kila kitu ni dalali hivyo hivyo.
Sema Poshi wewe mieyusho sana.
No kweli.
Eh.
Tajiri au mtu wa kawaida?
Dalali.
Tajiri au mtu wa kawaida? Hali yake ya kiuchumi.
Mtu wa kawaida ni nini? What do you mean?
Tajiri ama hali yake ya kiuchumi ni ya kawaida.
Kawaida ni kumaanisha ni mtu mwenye kipato cha chini.
Yaani anamaanisha kwamba ni mtu ambaye mia mwenye pesa zake ama ni mtu wa namna gani?
Anajiweza, anajiweza tu. Yani sijajua mtu wa kawaida anakuwaje, lakini anajiweza.
The dream come true sasa hivi. Nakumbuka last time ilikuwa ni birthday yako kama silikuwa sijakosea, ilikuwa mwaka juzi. Ulisema kwamba wewe mwanaume kwako kipaumbele ni mambo ya maokoto. Labda pengine mwenyewe mnaita sapampa, si ndio?
Of course. Unajua mimi naweza nikaongea watu wakatukana na nini, lakini kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo tusilazimishane kufanana malengo. Mimi nataka mwanaume ambaye ana uwezo wa kumudu ninachovihitaji, na kama ana uwezo wa kumpata, kwa mtu asinipangie. Yeah, mume wangu he is good. He's very well off.
Okay.
Yep.
Ah, sawa. Labda labda pengine ndoa imeanza kuitika.
Sijui.
Mbona umeshika tumboni?
Tutegemee chochote inshallah.
Eh?
Inshallah tutegemee chochote.
Ni mwanaume wa namna gani kwa watoto wako?
Kwa watoto wangu
Amini kwa mtoto wako.
ni mwanaume mzuri, ni baba mzuri. Mtoto wangu anampenda sana. So yeah, he's a very good dad.
Ulitamani labda pengine angekuja muda kipindi cha nyuma,
Yaani nadhani ningekuwa namjua muda mrefu, yaani hata miaka mingapi sijui, lakini mipango ya Mungu. Huenda ningekutana naye muda huo ningekuwa bado sina uelewa wa maisha nilionao sasa hivi, au akili yangu ingekuwa haijatulia kama ilivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi na uwezo wa kumthamini mwanaume mzuri. Unajua kuna kipindi unaona tu mimi na uwezo wa kupata mtu yoyote, mtu yoyote. Baada ya kupitia vitu fulani unagundua okay, now na mwanaume ambaye natakiwa kumthamini. So I'm glad amekuja sasa hivi, japokuwa nilikuwa natamani angekuja zamani kabla sijapitia vitu fulani fulani, lakini I think huu ni muda sahihi.
Okay.
Yeah.
Labda pengine wewe kama mwanamke sasa ambaye umeshapita kwenye mahusiano kadhaa, unajua challenges za wanaume, unafahamu vitu vingi sana. Labda ni pengine ni kitu gani labda hasa pengine hutamani kuona mwanaume wako akikifanya?
Sasa hiyo swali liko very broad. Yaani kwa sababu kuna vitu vingi. Sitaki aniumize, sitaki anikosee heshima, sitaki anidanganye. Yaani ni vitu vingi sana. I don't think ni swali ambalo naweza kumaliza kujibu. Vitu vingi sitaki vitakavyoniumiza au kunikosesha heshima mbele za watu na nini. Sitaki anifanyie. Yeah.
mwagie maua yake sasa kwenye kamera zetu, anakutizama sasa hivi, labda pengine ataiona hii interview.
Well, I want to tell my baby you're the best man. Na umefanya chaguo zuri sana kunioa. Yaani yeye mwenyewe pia hajakosea.
Umesema sijasikia?
Nasema yeye mwenyewe pia hajakosea. Mimi I'm a very good wife, I can say. Lakini ni kitu ambacho watu hawawezi kukiona. So mimi nataka nimwambie mume wangu hajakosea na nitaendelea kumheshimu, kumpa raha na kumpa furaha.
Wapo ambao wanakuchukulia tofauti Poshi.
Ndio hivyo.
Yaani kwamba Poshi labda hajatulia, unajua, na vitu kama hivyo.
Unajua
Of course nimepost video yako Instagram muda huu, comment nyingi za watu kama vile hawaamini kwenye kile ambacho unakifanya kwenye ndoa yako, wana wasiwasi na wewe, pengine shemeji labda atapitia changamoto kwa sababu yako.
kwa nini? Yaani hivyo hiyo inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sidhani kama watu wanajua mahusiano yangu zaidi ya moja labda. Sidhani. Yaani kwa mtu anakuona hivi ulivyo anakujudge, wakati kuna watu ambao hawajulikani labda wanafanya vitu worse. So mimi siko hata kumprovia mtu, as long as mume wangu ananijua vizuri, I don't care.
Why people don't, watu hawakuamini wewe?
Sijui sasa hapo ndo nataka niulize ni nini ninavyoonekana au tu nimekaa hapa mbele naonekana siaminiki. I don't know, I don't really get it. Lakini mimi najua I'm a very good person, mtulivu, I'm calm, na mheshimu mume wangu, na uwezo wa kuilea familia yangu, na uwezo wa kuitunza ndoa yangu. So hicho ndo cha msingi na mume wangu anajua, so I'm good.
Okay, sawa. Mme wako ambaye pia sasa hivi uko naye na kuna vitu ambavyo pengine labda Poshi alikuwa anavifanya mara ya kwanza
Fanya hivi Roja, mambo mengine yote tufanye, tuonane tarehe 4, tumuulize na yeye maswali mengine atusaidie kujibu hapo.
No, no, no. Yaani swali langu na maswali mawili ya mwisho. Kitu gani ambacho pia Poshi alikuwa nacho mara ya kwanza Na alivyoingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume ambaye pia uko naye kwenye ndoa, labda pengine amekukataza usivifanye, na wewe sasa hivi unasema sasa, ah bana, kwa sababu mume wangu anataka nisifanye moja mbili tatu, mimi sasa hivi nimeviacha.
Ni vitu vingi vingine siwezi kuvielezea hapa I think, lakini kuna focus kwenye vitu vingi amenisaidia kuongeza. I think yeye anavyoonana mimi aliniambia sitaki kubadilisha kitu chochote kwa sababu alinipenda nilivyo, lakini aliniambia utabadilika wewe kulingana na jinsi unaona tunavyoishi au thamani inayokupa. So mimi I thank God hajai nilazimisha kubadilisha kitu chochote directly, lakini muda unavyozidi kwenda mimi kuna vitu napunguza, nasema no, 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 I don't, sitaki kumkosea heshima mwanaume wangu au hiki kitu sasa hivi hakiendani na mimi. So yeah, vitu vingi naendelea kupunguza na vitaendelea kupungua.
Okay.
Yeah.
Umesema tarehe 4 ndio shughuli yako, sio? Inafanyika hapa pa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam, kesho nita post location na kila kitu, so maswali mengine pia tutamaliza siku hiyo.
You ready kumwalika ex wako kwenye shughuli yako?
Yupi?
Ikitokea kwa mfano labda pengine ex anatarajia
Ex yangu yote? Yeah, ex wangu wote mimi naweza nikawaalika. I don't have a, yeah, I'm not bitter.
Kweli?
Me, I'm not a bitter ex.
Okay.
Mimi nimeolewa na furaha na nini, kwa nini siwaalike? Yote wanakaribishwa.
Okay. All the best. Thank you so much.
Thank you.